Sana Pastor Amani tena kukubali kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki. Amen. Pigie Bwana makofi mazuri jamani. Amen.
Jamani, situpigie overseer makofi vizuri. Amen. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako na uambie mtu nakupenda by force. Wasalimie wawili watatu wanne hivi, itakuwa baraka sana. Amen. Ambia mtu nakupenda by force. Amen. Kwa lazima. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza kaa katika uwepo wa Bwana. Amen. Napenda nianze kwa kusema kwamba moyo wangu umejaa furaha sana kwa siku hii ambayo Mungu ameweza kutupatia nafasi ili pamoja tena tukaweza kubarikiwa. Nilikuwa hapa miaka mingi yenye imepita, na nyakati hizo hatukuwa na kanisa hii ikiwa mzuri hivi. Hii floor haikuwa imerembeka hivi. Nimesimama hapa masaa ya asubuhi karibu nijiulize niko mji gani. Asanteni sana kwa kazi njema ambayo mmeweza kufanya mpaka mkaleta city right in Nyanchabo. This is a blessing. Amen. It's a blessing kabisa. And we thank God. I'm Pastor Amani. Moyo wangu umejaa sana furaha leo hii. Nimeweza kupata kibali ya kukua pamoja nasi katika ibada ya leo. Reverend Ken ni rafiki yangu sana. Ni mzee mtulivu mungwana, na tumeenda na yeye sehemu mbalimbali. Nasemanga mara nyingi lazima ukuwe na wazee wako wengine wenye wanaweza kukupigia bila program na unakimbilia shughuli zao. Bwana asifiwe. Pamoja na mama, Mungu awabariki sana. Ningependa kunena nasi muda mfupi kuhusu God's presence, uwepo wa Mungu. Ningependa kunena nasi kuhusu God's presence, uwepo wa Mungu. Andiko langu ya leo ningependa kusoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 kuanzia mstari wa 20. Mwanzo mlango wa 28 kuanzia mstari wa 20. Biblia inasema kwamba Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndilo neno Mungu anaweka katika nafsi yangu asubuhi ya leo kwa dakika chache ambayo tutapata nafasi ya kushiriki pamoja nasi neno la Bwana. Napenda sana mtu akicheza instrumental kwa keyboard pole pole kwa background. Is it possible? Soft instrumental? A lower volume kabisa. Ili nikumbuke nafaa kumaliza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuanza kwa kusema kwamba kwa vitu ambavyo Mungu ameviumba na katika hii safari ya wokovu ambayo Mungu ametuita tufanye, kama kuna jambo muhimu ambalo Mungu anaweza kufanyia mtu ni kumpatia nafasi ya kumtunuku uwepo wake. Na ningependa kuanza kwa kusema kwamba hakuna baraka dunia hii ambayo mtu yeyote anaweza kujiburudisha nacho kushinda kutembea na uwepo wa Mungu. Jina la Bwana lipokee sifa. Nimeangalia mambo mengi ambayo Bwana ameweza kutusababisha tukue navyo. Nimeangalia sana vitu ambavyo dunia na ulimwengu imeweza kutupatia.
Na nimegundua ya kwamba kama kuna jambo moja ambalo linapita mambo yote ambayo Mungu ametupatia ni uwepo wake. Uwepo wa Mungu haiwezi kulinganishwa na chochote kile ambacho Mungu ametupatia. Uwepo wa Mungu ndiyo baraka kubwa ambayo tunaweza sherehekea wakati tunaishi katika maisha haya. Na ningependa kusema ya kwamba kama kuna sababu kubwa kinachosababisha kila wakati tunakuja kanisani kuomba, ambacho kinasababisha kila wakati tunaabudu, ambacho kinasababisha hata kikundi cha sifa na ibada, wanakwaya wanakuja kuimba, ni kwa sababu ili tuweze kuingia katika uwepo wa Mungu. Na ningependa kusema ya kwamba this is the reason, hii ndio sababu tunakuja kanisani. Na sote tunaweza kukubaliana kuna venye ukiingia katika ibada kuna utofauti fulani ambayo unapata katika nafsi yako. There is a difference which we get wakati tumekuja katika nyumba ya Bwana. Hiyo difference, hiyo tofauti ndio tunaita uwepo wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo basi andiko linasema kukawa na Yakobo. Wakati huu Yakobo amekuwa na vita pamoja na ndugu yake mkubwa ambaye tayari amempokonya baraka zake. Mamake ambaye alikuwa amemsaidia kupokonya hizi baraka, sasa anamwambia ng'oa nanga, funga safari, enda kwetu. Pahali ilikuwa inaitwa Padan Aram. Na mamake anamwambia kwamba huko utapata ndugu yangu ambaye anaitwa Laban, kaa pamoja naye mpaka siku ambapo ndugu yako Esau atakuwa amepunguza hii hasira ambayo ameweza kukua dhidi yako. Yakobo akawa amefunga safari kwenda Padan Aram kama hana chochote mkononi. Ni mtu ambaye anaenda kama mkimbizi, hana pesa, hana familia, hana jamii, na anakimbia kama mtu ambaye tayari amekata tamaa. Nyakati hizo ukisoma Biblia hakukuwa na simu, hakukuwa na map, hakukuwa na websites na Google, hakukuwa na hizi vitu ambavyo tuko navyo leo ambayo tunaweza kutumia kujua mahali tunakoenda. Yakobo akafunga safari katika imani, akienda kwa nchi ambayo mamake alikuwa amemtuma aende atafute usalama. Neno la Bwana linasema kwamba wakati Yakobo alifika mahali palikuwa panaitwa Luz. Ukisoma hiyo andiko ukianza juu kidogo, na Biblia inasema kwamba wakati alifika pale akawa amechoka, akaamua kulala. Alipokuwa amelala, Bwana akafungua mbingu. Yakobo akaanza kuona malaika kwanza wakipanda na wakishuka. Akaamka kwa usingizi akajiuliza, kumbe nilikuwa katika lango la Bwana na sikuwa nimetambua. Biblia inasema ya kwamba wakati Yakobo alitambua kwamba alikuwa katika lango la kuingia mbinguni, kuamka kwake akafanya nadhiri. Sasa katika mstari wa 20 mahali ambapo tulikuwa tumesoma, Biblia inasema kwamba Yakobo akaweka nadhiri akisema, iwapo Mungu atakuwa pamoja nami. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la kwanza ambalo Yakobo aliomba wakati huu, Yakobo hajamjua Mungu, na tupatane vizuri. Wakati huu Yakobo hajamjua Mungu, Mungu hajajidhihirisha kwake, bado wanaomba wakitumia Mungu ya mababu zao. Wakiomba nasema Mungu ya babu yangu Abraham, Mungu ya baba yangu Isaka. Wakati huu Bwana hajanena na yeye, hajapata ufunuo ya yule Mungu ambao baba yake alikuwa anasema kila wakati. Hajatambua yule Mungu ambaye babu yake alikuwa anasema kila wakati. Na nashukuru Mungu ya kwamba wakati alitoka. Sasa my point number one ni kwamba watu wanaingia katika uwepo wa Mungu punde wanapotoka kwa mambo yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu mara nyingi hadhihirishi mambo mengi kwa watu ambao bado wamejishikilia na mambo mengi. Wakati Yakobo aliacha baba yake, na Yakobo akaacha mama yake, na Yakobo akaacha jamii, akawa sasa anakimbia katika imani. Mungu akapanga deal ya watu wawili ili aweze kujidhihirisha kwa Yakobo. Na wakati Yakobo aligundua ya kwamba niko katika lango la Bwana, cha kwanza ambacho alifanya ni nadhiri, akisema nini? Mungu, iwapo utakuwa pamoja nami. The first thing Jacob asked God is the presence of God.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na ningependa kuambia kwamba uwepo wa Mungu inafanya baadhi ya haya mambo ningependa kutueleza. Importance of the presence of God for those who are writing notes. Faida gani mtu anaweza kupata wakati uwepo wa Mungu umeamua kuenda na yeye? What are some of the advantages ambayo Mkristo mlokole ambaye ameketi katika ibada ya Jumapili siku ya leo, ni vitu gani ambazo zinaweza kukuja katika njia yako wakati uwepo wa Bwana uko pamoja nawe? Number one, uwepo wa Bwana unaleta utwalizi, provision. The presence of God brings provision. Wakati uwepo wa Mungu uko na mtu, huo uwepo utahakikisha kwamba Mungu ametwalia huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Mungu hauwezi kuenda na mtu yeyote alafu huyo mtu akose kutwaliwa na Mungu. Yeyote ambaye anatembea na uwepo wa Bwana wako na jambo moja in common: God always provides for them. Huwezi enda na Mungu na ulale njaa. Huwezi enda na Mungu na watu wakuite masikini. Huwezi enda na Mungu ukabaki mikono mitupu. Unaweza kuanza safari kama hauna chochote. Unaweza kuanza safari kama hauna chochote, watu wanaweza taja, hata wewe unaweza kutolea ushuhuda. Lakini wacha nikuambie, wakati mtu ameandamana na uwepo wa Mungu, baada ya muda mchache watu wataanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati umesonga mbele na uwepo wa Bwana, hata vitu ambavyo watu walisema hautawahi kuwa navyo, uwepo wa Mungu ni kama magnet, ni kama spark. Utaanza kuvuta vitu ambavyo ulikuwa unaona kwa TV na kukuletea mahali umekaa. Kwa maana huwezi enda na Mungu na maisha yako ibaki sawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati Mungu ameniita, nimeanza huduma, mimi bado kijana barubaru. Mimi Bwana aliniita nikiwa 10 years of age, nilikuwa class 4. Nilikuwa nataka niende nikuwa chokora kwa one of the cities of Kenya. Alafu Mungu kwa rehema zake akaweza kuniokoa na kuniita kukuwa mtumishi wake. Wakati Bwana ameniita niingie katika huduma, sikuwa na mengi, sikuwa na chochote. In fact, nilianza kuhubiri nikiwa na longi mbili. Sasa wakati mwingine tunaenda kwa huduma, unaosha longi moja wakati umevaa ingine. Wakati unaingia kwa siku ingine unavaa ile ingine, unaosha ile ingine. Na niliitumia sana mpaka moja ya hizo suruali zangu ikakuwa na kadirisha hapa. Sasa sikuwa na tuck in, kwa maana ukituck in ile dirisha shimo hapa kwa longi itakuwa inaonekana. Na wapendwa, mimi bado nilikuwa napenda Mungu tu. Sina longi lakini niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina nguo mingi za kuhubiri lakini niko na nani? Na Mungu. Watu wakaniambia hii kitu ni kana kwamba imekushinda. Si unaona venye unateseka? Nikawaambia heri niteseke lakini nibaki na Mungu. Leo hii mambo ya suruali wacha kutoboka ama ikose kutoboka, mambo ya mavazi si shida. Ni kwa sababu uwepo wa Mungu unaleta vitu ambavyo havipo. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuanza watu wakuja wakutukane, wakuambia kuna mahali unaenda, wakuite majina jinsi wapendavyo. Ningependa kukukumbusha, mradi uko na uwepo wa Mungu, hata vitu ambavyo vilikupita utavipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote ambavyo vilikuwa vimesahaulika na jina lako, uwepo wa Mungu uko na uwezo wa kuzivuta na kuzileta. Na wacha nikuambie, hata kama haukusoma na uko na uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unaweza kuvuta vitu ambavyo watu wanapata kwa masomo na ikuletee. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikia, hata kama huwezi kuzungumza Kiingereza, kama uko na uwepo, hiyo Kikuria tu ndio Mungu atatumia. Hiyo amina bado iko na kuashi yako, lakini tunakuja. Nasema that presence, hiyo uwepo wa Mungu iko na uwezo ya kuleta hata vitu ambavyo ulikuwa unaona tu kwa majirani. Usianze kubabaika, tafuta uwepo wa Mungu kwanza. Kwa maana wakati utapata uwepo wa Mungu, in fact Biblia inasema kwanza tafuteni ufalme Wa Mungu na uhaki wake na vyote, Biblia inasema kwamba zitatufuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatutageuka kuzitafuta. Biblia inasema zitatufanyia nini? Zitatufuata. So what are we looking for? Uwepo wa Mungu. Yakobo akasema uwepo wako utakapoenda nami. Number one, I know you will provide for me. Najua utanitwalia. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati uwepo wa Bwana anatembea na mtu, naweza kufikiria kwamba unaenda kukosa karo ya watoto kuenda shule. Hey, uwepo wa Mungu inajua watu ambao tayari Bwana amewapatia pesa wakuletee. Kazi yako ni kutafuta Mungu, na kadri ambavyo unaendelea kutafuta Mungu, Mungu atazungumza na watu ambao wako na pesa zako na atawaambia ni masaa ya kukuletea. Sababu gani? Wewe ni hotspot ya uwepo wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. The presence of God provides for us. Inatutwalia. Wacha nikwambie, baada ya kutafuta uwepo wa Mungu na kukaa na Mungu, sibabaike. Mungu anajua, anaelewa. Anajua wakati mwingine unatembea, lakini ukiangalia mifukoni unapata tu ni hewa zimetawala mifukoni. Ambia hiyo mifuko, hata kama ni hewa inatawala sahihi, uwepo wa Mungu iwatembea nami. Ninachojua ni kwamba huyu Mungu hawezi kutembea na mtu hatua moja, mbili, tatu akose kubadilisha maisha yake. Naweza kuwa sina leo, lakini sitakosa kesho, kwa maana uwepo wa Mungu utahakikisha kwamba nimetwaliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Number two, jambo la pili ambapo uwepo wa Mungu inafanya ni kwamba uwepo wa Mungu unaondoa aibu. The presence of the Lord takes away shame. Uwepo wa Mungu, Mungu akiishi pamoja na mtu, hata vitu ambavyo vinapaswa kukuletea aibu havitakuletea aibu. Kuna venye Mungu anajua kuleta furaha katika huzuni. Mungu ni expert ya kubadilisha hali mpaka zile ambazo watu walisema hazitawahi badilika. Wewe enda na Mungu tu kwanza. Jinsi ambavyo unaendeleza hatua zako, Mungu atahakikisha kwamba aibu zako zimebadilishwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana mimi ninaambia watu ya kwamba hata nikipata tu mboga kwa sahani yangu, nipate mboga Monday, niipate Tuesday, niipate Wednesday mpaka Thursday, sianzi kunungunika, naanza kuhubiria hiyo mboga. Naambia mboga, mboga, shukuru Mungu mwenye anakukula hata amevaa nguo. Mbuzi angekupata angekukula hata bila kupakuliwa kwa sahani. Mboga, shukuru Mungu mwenye anakukula anaishi na Mungu. Mboga, ni wewe nimekufanyia. Am I preaching in the right place here? Ni wewe nimekufanyia favor, nimekupika, nimekupakua. Mwenye anakukula anajua hata kuzungumza Kiswahili. Mbuzi hana lugha. Mboga, ni mimi nimekufanyia favor kukukula. Mboga akisikia vyenye unahubiri, vyenye inaingia kama nyama kilo moja. Sababu gani? Mwenye anaikula amebeba uwepo wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. When you carry the presence of God, there must always be a difference. Hiyo uwepo inafanya popote ukienda, uwepo unafika pale. Hata kama unafanya biashara na umeingia katika sehemu yako ya biashara, wengine wanaenda kutafuta waganga ili waweze kuwasaidia kuuza. Wewe ingia pale na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu utafuta customers hata wale haukufikiria. Wakati umeendanisha na Mungu, hautakosa unachostahili kukuwa nacho, kwa maana uwepo wa Mungu utavuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Hautaaibika. Unaenda kwa mtumba, unachagua nguo zingine mbili tatu ya shilingi 100, 200 kama mimi. Najua nyinyi mnanunua nguo zenu boutique, mimi ninaendanga kwa mtushi. Nikifika kwa mtumba nachagua zingine yenye ninaona zinanitosha. Sikia, wakati umenunua nguo kwa mtumba alafu uvae kama umejaa uwepo wa Bwana, watu watakuja kukuuliza designer gani ametengeneza hii? Sababu gani? Uwepo wa Mungu utabadilisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Mungu utafanya nini? Utabadilisha kile ambacho shetani amekusudia kukuaibisha, haitakuaibisha. Uwepo wa Bwana utaubadilisha. Mtu ambia Bwana amina mzuri. Uwepo wa Bwana. Kama umebeba Mungu, hata siku yenye umesahau kuchana nywele, watu wanafikiria hiyo ni fashion. Kwa maana umebeba nini? Uwepo unatembea na wewe. Wacha niwaambie, haijalishi unakaa vipi leo, ukibeba uwepo umebeba vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naambia hata watu ambao wanataka kuingia katika ndoa, usijisumbue, tafuta tu uwepo. Unaweza kuwa na sura personal, ukicheka watu wanafikiria unalia, lakini uwepo unakuletea watu wa Prado. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo unatafuta tu mtu mwenye hata wewe unajishuku, nilipata huyu wapi? Nilimstahili kweli? Ni uwepo umemleta. Leo hii Mungu lazima atupatie uwepo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama uko kwa kwaya ama praise and worship, sauti haiko kwa keyboard. Ukienda huku keyboard inaenda huku, drum set inaenda huku, backup inaenda huku, hakuna shida. Tafuta tu uwepo kwanza. Wakati uwepo utaingia, hiyo sauti mbaya bado itabariki watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta, ambia jirani, tafuta uwepo. Kama unaambia mtu, ambia mtu kama umemaanisha, tafuta uwepo. Uwepo ndio inaletanga tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu mwenye amejaa uwepo hauwezi mfungia, kwa maana Mungu anajua kuhakikisha kwamba aibu zake zote zimegeuzwa kukuwa celebration. Ukibeba uwepo, watangoja ufilisike. Hautafilisika kwa maana uwepo hautakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa watangoja ili waseme, si tulikuambia umeng'ang'ana kusomesha mtoto na hauna pesa. Hapa kwetu tumeona nani amesomesha mtoto kiasi hicho? Tulikuambia utauza mashamba mpaka umalize shamba yote. Wewe sikia, alafu jikumbushe ya kwamba uwepo huyu, huyu Mungu mwenye unatembea naye ndiyo anamiliki title deed ya hey! Jina la Bwana lipewe sifa. Nikawa ninahubiri sehemu zingine huko za ufuoni wa bahari. Msichana mwingine akaja kwangu akasema, mtumishi wa Mungu, nimerudia shule mara tatu kwa maana hakuna karo ya kuendelea. Akasema, unaweza kuniombea? Nikamwambia yeye, naweza kukuombea, na nakuombea ni kwamba Mungu atalipa karo. Akaniuliza, lakini si ungeni connect na mtu huyo mtu maybe aweze kukuwa sponsor ili anilipie fee. Nikamwambia wewe relax, wacha kuongea mambo ya kutafuta hata sponsor kulipie karo. Unaona hii bahari iko na viboko, viboko wengi, na hizo viboko ni za Mungu. Mungu ndiye anazimiliki. Nataka kuambia Mungu akuuzie kiboko moja peke yake, apige bei na akuuzie kiboko ngapi? Moja peke yake, ili akulipie karo. Na unajua nini? Mungu aliuza viboko viwili, haikuwa hata kiboko moja. Ninaponena nanyi, alisha graduate. Bwana alilipa karo ya kila kitu, akasoma mpaka akamaliza, mpaka akabaki na change. Mtu asikwambie haitawezekana, uwepo utaileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema hautaaibika, uwepo utaileta. Uwepo utaileta. Jina la Bwana lipewe sifa. Beba tu Mungu. Mimi siku moja nimetoka nataka kwenda nyumbani kuona mama. Alafu nikaamua kwenda kwa supermarket nifanye ka shopping kadogo ili niende nyumbani. Unajua ukienda nyumbani mama aangalii uso, anaangalia mkono. Sasa nikaamua niingie kwa supermarket nitafute vitu viwili vitatu nichukue nikimbie nyumbani, kwa nimevaa suti. Sasa wakati nilikuwa ninaingia kwa supermarket, kumbe Manager wa hiyo supermarket akawa ni Muislamu, alikuwa ananawa mikono, alafu akaamka kumwaga maji bila kuangalia kwa anamwaga maji wapi. Sasa wakati aliinua kichwa akagundua kwamba amenimwaga maji mwili mzima. Sasa mimi nikajiita kwa mkutano, naona hasira inataka kupanda mpaka hapa. Ambia huyu jamaa amefanya kosa. Sauti nyingine inaniambia, kumbuka unaitwa Amani, usilete vurugu hapa. Jina lako ni Amani, sasa leta amani hapa. Sasa nikajiita mkutano, nikajiuliza nirudi kwa nyumba nibadilishe nguo ama niingie tu kwa supermarket nimalizane shughuli zangu. Kitu ikaniambia kila mtu hapa ameona venye umemwagiwa maji, ingia tu kwa supermarket, fanya biashara zako, uchomoke. Kila mtu hapa ameona. Sasa mimi nikaingia kwa supermarket, nikawa nimeloa maji hivyo, ninasukuma troli nikichukua
Vitu. Kuna hata watu walikuwa wanafanya kazi kwa hiyo supermarket, wanasema pastor pole, nasema sawa. Nasukuma troli nikiokota vitu. Baada ya kuokota vitu ambavyo nilikuwa nataka, nikafika hapo kwa kaunta ili niweze kulipa vyote ambavyo nilikuwa nimevichukua. Baada ya kupiga bei ya kila kitu, sasa ninatoa wallet nilipe. Yule manager akakuja akasema, samahani, hata nimesikia wewe ni mchungaji, niwie radhi, sikukumwagia maji makusudi, ilikuwa makosa. Hii bili yako yote nimelipa. Unajua nilihisi nini? Nilihisi kurudi kuokota vitu zingine tena kwa supermarket, jamaa alipe. Kama umebeba uwepo, hata aibu ita work for your good. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wana expect waibike, kumbe ni Mungu analipa bili. Nikawa nasema si nikujanga unanimwagia maji alafu unalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga mtu kofi, mwambie tafuta uwepo. Ambia mtu tena vizuri, tafuta uwepo. Uwepo wa Bwana unaondoa aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, uwepo wa Bwana unaleta success. Huwezi kufail kama uko na uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana unaleta ufanisi kwa vyovyote vile ambavyo unafanya, mradi uko na Mungu hauwezi fail. Hakuna mtu anaendanga na Mungu na kufail. Hakuna mtu anaingianga kwa ndoa na Mungu na kufail. Hakuna mtu anaanzanga masomo na Mungu na anafail. Hakuna mtu anaanzanga biashara na Mungu alafu anafail. Uwepo wa Mungu utahakikisha kwamba umesucceed even where others fail. Uwepo wa Mungu utahakikisha wewe haujafail. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo utahakikisha where others fail, wewe haufail. Success. Biblia inasema katika kitabu cha Genesis chapter 39 verse 2, Mwanzo mlango wa 39 kuanzia mstari wa 2, Biblia inasema and Joseph became more successful and Joseph became more prosperous because God was with him. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Wakati uwepo wa Bwana yuenda nawe, haijalishi kama umeajiriwa kukuwa maid. Uwepo wa Bwana ulikuwa na Yusufu wakati walimtumbukiza katika shimo. Uwepo wa Bwana ulikuwa na Yusufu wakati walimuuza kwa wale wa Ismaili. Uwepo wa Bwana ulikuwa na Yusufu wakati ameajiriwa kufanya kazi kwa nyumba ya Potifa. Uwepo wa Bwana ulikuwa na Yusufu wakati wamemuweka kukuwa maid kwa nyumba ya Potifa. Haijalishi umepelekwa wapi, mradi uwepo wa Bwana uko na wewe, utaendelea kustawi, utaendelea kunawiri. All you need to have is the presence of God. Hata wakutoe place A wakupeleke place B, ukiwa na uwepo bado utastawi. Hata wakutoe mahali wanafikiria ni kuzuri, wakupeleke mahali wanafikiria ni kubaya. Siku tukienda hapo pabaya, uwepo utabadilisha mabaya kukuwa mazuri. You can only succeed ukiwa na uwepo. Yaani mwenye kuna uwepo, hata akiosha vyombo, vyombo vinang'ara tofauti. Mpaka Potifa alikuja akatazama akasema, wewe ndio unakuweka kiongozi ya kila kitu ambacho nimemiliki. Sababu gani? Vitu vyako unafanya na neema tofauti. Sababu gani? Uko na uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi majuzi nikawa nimepata mwaliko wa kuattend conference. Share na Reverend Ken alikuwa anajua kwanza ni yetu ilikuwa na yeye hiyo wiki nikisafiri. Sasa tukawa tunang'ang'ana kutafuta visa, tumesubmit vitu, bado watu wametusumbua, bado wanataka papers. Tulikuwa watu karibu 11. Alafu hao watu wakawa wanasumbuana, wanasumbuana. Katikati ya watu wote mimi ndo nilikuwa youngest. Sasa wengine wakaambiwa nyinyi ni kama hamwezi kupata visa. Wakati ilifika kwangu, kwanza umri wangu kulingana na wale watu wengine walikuwa wanaangalia mpaka umri kama qualifications. Wale wakawa ni watu wenye wako na umri ya kutosha. Wakaniangalia wakasema, wewe tukiangalia umri wako hata ni kana kwamba hauwezi kuchukuliwa. Mimi nikawaambia hata kama siwezi kuchukuliwa, submit vitu zangu. Sitakubali mnidisqualify bila kujaribu. Hata kama umri haikubali, peleka kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia peleka kwanza, kwa maana nilikuwa nimeombea document zangu, nikasema zangu zitaenda na uwepo, hazitaenda bure. Wakati walizipeleka, wacha niwaambie, tulichukuliwa watu wanne pekee na nilikuwa mmoja wao. Hao watu wanne. Uwepo. Sema tena uwepo. Mimi sijasikia, sema tena uwepo. Unachohitaji ni uwepo tu. Uwepo. Nikimaliza form 4, nimebeba sanduku yangu, nikawa ninatoka kwa lango kuu ya shule. Wakati nilikuwa ninatoka, mmoja wapo wa walimu alikuwa BOM teacher, hakuwa ameajiriwa na serikali, alikuwa anatufundisha. Akaniona nimebeba sanduku natoka, akaniambia, Amani, wewe enda uhubiri. Kuhubiri ndio kazi ya watu wenye hawana kazi muhimu yenye wanafanya. Ukihubiri watu watakupatia chai ya free na kuku ya free, so afadhali utakuwa unakula. Akasema sawa, msema ukweli, hata wenye hekima walisema mahali unafanyia kazi ndipo unapaswa kukulia, ama unafaa kukula mahali unafanya kazi. Unajua vyema. Akaniambia wewe enda uendelee na injili. Injili ndio kazi ya watu wenye hawana kazi ya muhimu ya kufanya. Sikumjibu, lakini moyoni nikawa ninasema wewe haunijui, nakupa muda mfupi tu, nitarudi kujitambulisha tena vizuri. Ni nini nilikuwa ninahisi? Nilikuwa nahisi uwepo. Uwepo inaniambia haishii hapa. Aliyeanza kazi njema ndani yenu ni mwaminifu ya kwamba hataikamilisha. Mungu akianzisha miradi na mtu haachi miradi zake katikati, anahakikisha kwamba amekamilisha everything ambacho ameanza. Jina la Bwana lipewe sifa. Niko na habari sio mzuri sana ya kwamba yule mwalimu hajawahi graduate Kenyatta University. Alipata kosa fulani mpaka wakamdiscontinue. Na mimi kwa neema za Mungu niliendelea na masomo, niliendelea kusoma. Leo niko na degrees 3 kwa neema za Mungu, na niliambiwa hakuna mahali ninaenda. Nimekuja kukuambia hata kama walisema hakuna mahali unaenda, ukiwa na uwepo utapiga selfie na kuambia hapa ni wapi. Walisema siendi mbali, hapa ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unafaa kutafuta ni uwepo. Watafikiria unaenda kuanguka, na hiyo wakati wanafikiria unaanguka, ndio Mungu anaweka kitu unasimamia. Watafikiria unaenda kuisha, wakati ni kana kwamba unaisha, ndio unaanza kuchipuka tena. Uwepo wa Bwana. And God was with Joseph and he could only prosper. Mimi ninaona hata hapa kuna watu wengine wanafikiria kwamba hauendi kuweza.
They will be disappointed. Kwa kuwa unaenda kuweza. Uwepo wa Mungu ndio inafanya tunakuwa qualified for things that hatukuwa qualified for. Uwepo wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. It brings success. Mungu akiwa na mtu, huyo mtu anaweza kuendelea tu kusucceed. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda number 4 ama number 5? Number 4. Number 4. Uwepo wa Mungu unaleta greatness. What is greatness in Kiswahili? Najua kwetu Kiswahili ilikufa, tukajaribu kufukua. Ukuu. Uwepo wa Mungu unaleta ukuu. Brings greatness. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa 10, 2 Samuel chapter 5 verse number 10, uwepo wa Mungu unaleta ukuu. Biblia inasema naye Daudi akazidi kuwa mkuu. Aha, wow. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Tusome pamoja wapendwa. Naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Kumbe dawa ya ukuu ni kutafuta Mungu na kukuwa na Mungu. Wakati Daudi aliweza kukuwa na Mungu mkuu wa majeshi, aliendelea kuwa mkuu. Unaanza ka biashara kama hata una capital mzuri, watu wanasema na wewe hii biashara yako itaweza kushika kweli? Wewe anza tu. Kuna Mungu ambaye anaweza kugeuza vitu vinyonge vidhaifu viwe vikuu. Sema amina mzuri. Anajua kuvigeuza. Utaanza kama hauna chochote, kitambo kidogo wataanza kuona kama umeanza kung'ara, wataanza kuona kama una metameta. Okay, hata kama huelewi, hata kama haumetimeti, saisema tu amen, sifu unaharibu. Jina la Bwana lipewe sifa. This is how I prophesy. Utaanza ni kana kwamba hakuna kitu, lakini ukuu unakuja wakati umeambatanishwa na uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwani kuna nini? Mpaka utarudi kuwafanyia ushuhuda na kuambia nilianza kama watu hawakujua naenda wapi, lakini uwepo wa Mungu ulikuwa nami. Daudi akaanza kama yeye ni mchunga kondoo, wakati alikuwa nakufa akakufa kama yeye ni komanda amri jeshi wa wanavita wote wa Israeli akiwa rais, lakini alikuwa mchungaji. Siku moja akaamua kukatika na kucheza mpaka bibi yake Mikal akaja akamwambia, wewe mbona bwana we waniaibisha mbele ya hawa wafanyikazi wangu. Daudi akaja akamwambia, relax, yule Mungu ambao nilikuwa ninamchezea alitoa uongozi, mamlaka kwa mikono ya baba yako Sauli, akanipa mchungaji asiyesoma, si ni yeye anastahili sifa zangu? Ukiendelewa na Mungu hautachunga kondoo milele. Wakati inakuja utaitwa rais. All you need to do, ambatana na uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes maisha inakuwa ngumu. Unaenda unashona kitenge kama ile ingine uliona wengine walishona, wewe yako bado inatoka bagi. Mpaka unajiuliza, kwani nilifanya kosa gani? Mbona hii design haitoki sawia kama yako? Tafuta uwepo kwa. Ukitafuta uwepo, hata nguo inakaa vizuri kwa mwili. Sema amina ya fitina. Sema amina ya fitina. Uwepo. Mahali ambapo hakuna uwepo wa Bwana, vitu vinakuanga ngumu. Kuna pika ugali kama ya dunia nzima na watoto bado hawashibi. Mpaka unajiuliza, na hawa kuna wageni wengine wenye wanapakua tumboni mwao. Enda kwa nyumba mahali kuna uwepo, ugali kadogo mpaka unajiuliza, na wana survive aje na hiyo? Hiyo space ingine ni uwepo ina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kwenda kwa nyumba mahali kuna fridge na kuna kila type ya chakula kwa fridge. Kifungua hivi kuna nyama, kuna kuku, kuna samaki. Nyumba nyumba mahali hakuna uwepo, hata yogurt mtu akinunua hawezi lala. Anafungua tu kabati kuconfirm bado iko. Oh, okay. Bado iko. Oh. Mahali kuna uwepo watu wanalala. Mkate slice mbili imemtosha na si anajifanya ako sawa. Sababu gani? Uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. And let me tell you the truth as I close. Ukiwa na uwepo wewe ndio uko na advantage. Kuna watu wako na chakula lakini hawana appetite. Wako na kila aina ya chakula, anachotaka atapata, lakini appetite hana. Wewe hauna chakula lakini ukipewa unakula mpaka sahani. Appetite iko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwenye chakula na hana appetite na mwenye ako na appetite na uwepo, nani ako na advantage? Si huyu wa appetite. Kwa maana chakula tunaweza kwenda tununue, lakini appetite huwezi nunua. Patia mtu high five, mwambie uwepo. Pia mtu jirani mwingine uwepo. Mtu asikuja akakuonyesha madash kwa sababu ako na nguo zenye wewe hauna. Sasa kila wakati wewe umeshinda kukuwa spokesman, kila wakati wewe kazi yako ni kusema tumekubali tu kitenge, tumekubali tu, Kuna watu wenye wako na mavazi yenye amevaa leo atavaa next year. Ako nayo lakini hana mwili. Mwili imeisha, akivaa nguo inakaa hivi. Alafu wewe hapa hauna mavazi lakini uko na mwili. Wewe umesimama. Ukiwa na uwepo uko na sauti, uko na kila kitu ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukuru Mungu kwa maana uko na nini? Uwepo. Naweza waambia try me. Nijaribu na chakula utajua mimi ni nani. Kuna appetite mpaka hata shetani anashangaa. When you carry God, you become great. Bwana asifiwe sana. Unakuwa mkuu. Unaanza tu kuwa mkuu saa hii. Unaanza kutembea in capital letters. Ukisema mimi ni mkuu. Mimi ni mkuu. Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Kwanza mimi wakati yenye sina pesa ndio navaa vizuri. Wakati sina pesa naongea Kiingereza sanifu. Ni bad manners kukosa pesa na luku. Kama hauna pesa ng'ara. Acha nijaribu kanisa ya huku hii na niangalia. Nasema kama hauna pesa fanya nini? Ng'ara, chapa luku. Ng'ara, tembea pole pole, usitembee na haraka. Ni bad manners kukosa pesa na kung'ara same time. Lazima uwe na mo. Kama hauna pesa mfukoni, usikose pesa mdomoni. Kosa pesa mfukoni, usikose pesa mdomoni. Sasa mtu akikuuliza sasa, niko na pesa, mimi ni milionea, niko na pesa. Ni bad manners kukosa pesa hapa na hapa. Ingia hata kwa supermarket, tafuta vitu, hii ni pesa ngapi? Oh, okay, na hii ni hii naona na hii ingine. Shtua mapepo za kwenu once in a while. Wakumbushe naenda mahali. Ukiwa na uwepo utakuwa mkuu. Bwana apewe sifa. Shtua. Unaingia kama umevaa saa, unaenda hata kwa hoteli ingine ya pesa na unanunua maji ya kunywa. Unakaa nayo unakunywa tu.
yako. Kumbusha mapepo wenye walisema mimi siwezi fika hapa, nimefika. Mimi ni mkuu. Leo ninaweza afford maji, kesho nita afford lunch. Mimi ni mkuu kwa maana niko na Mungu. No wonder leo nilivaa uniform ya kwaya. Bwana asifiwe. Amen. We are supposed to be going somewhere. Oh. Tusimame. And David went on and grew. Naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa kuwa Bwana Mungu wa majeshi alikuwa naye. Mimi nikisoma Biblia napata story nyingi ya watu ambao waliweza kusucceed kwa kuwa walikuwa na Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 2, naye huyo mzee akaja kwa Yesu usiku akamwambia, tunajua ya kwamba wewe ni mwalimu kutoka kwa Mungu Baba, kwa kuwa hakuna yeyote ambaye anaweza kufanya haya ambayo unafanya unless Mungu yu pamoja naye. Kumbe hata miujiza na ishara zinafanyika kwa sababu uwepo wa Mungu uko na mtu. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 38, Biblia inasema kwamba mnatambua jinsi Bwana Mungu alimteua Yesu Nazareti na Roho Mtakatifu na nguvu na mamlaka, alivyoenenda akitenda miujiza kukomboa wale ambao walikuwa wamekandamizwa na shetani, kwa kuwa Bwana Mungu alikuwa nao. Mungu akiwa na mtu, mimi nina advise watu, ukigundua ya kwamba Mungu ako na mtu, wachana na yeye. Huyo mtu atakufrustrate, kwa maana Mungu akiwa na mtu anaweza fanya anything na huyo mtu anaweza kufanya hata kitu ambacho hakijawahi ingia kwa moyo ya mtu eti itakutendekea, mradi Mungu ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunatoka kwa hii ibada tukisema kila mtu atafute nini? Uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu atafute nini?
Uwepo.
Uwepo wa Mungu. Enda na Mungu, usiwe peke yako, tafuta Mungu, enda na Mungu. Faida ipo kwa wale ambao wameambatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakufa jinsi ulivyo. Ukienda na Mungu, hata wafu anaweza kuwafufua. Hautaisha jinsi ulivyoanza. Utaenenda, lakini utaenenda ukiwa mkuu, kwa maana uwepo wa Bwana utakuwa pamoja nawe. I pray for us in the name of Jesus. May the presence of God go with us. Na uwepo wa Bwana iweze kuenenda nasi.